Kwa nini mwenye changamoto ya bawasiri huwa anapata maumivu makali sana anapojisaidia? Sasa hapo nitapenda unisikilize ili uweze kufahamu, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaambia unapokuwa unatibu changamoto ya bawasiri hakikisha unatibu mishipa. Ndio maana wengi walikuwa wakituuliza kwamba inakuwaje Pilecare inasaidia kuondokana na changamoto ya bawasiri mapema, kwa sababu inatibu chanzo cha tatizo ambayo ni mishipa inayopatikana kwenye njia ya haja kubwa. Sasa inakuwaje kwanza unapata maumivu? Kinachosababisha maumivu, kumbuka ile mishipa kwenye njia ya haja kubwa inakuwa tayari ina shida, inakuwa tayari imeathirika. Lakini pia namba mbili, ile mishipa ikishateleza huwa inaenda kama inaziba. Sawa, inaziba kwenye ile sehemu ambapo inatolea ile haja. Sasa ikishaziba ina maana ile njia inazibwa. Ikishazibwa lazima itapita haja kwa kupushi kwa nguvu, na unapopushi kwa nguvu ndo pale moja kwa moja utahisi ile sehemu ya anus kama vile inapasuka. Na ikishapasuka utahisi kama vile inatoa damu, na kinachosababisha nini ni kwamba ule uvimbe unakuwa unaziba ile njia, lakini pia ile bawasiri inasababisha ile mishipa iweze kuwa dhaifu. Ndio maana mara nyingi tumesema ukiendelea kuwa na bawasiri kwa muda mrefu utapata kitu tunakiita utapata anal sphincter itaweza kuathirika. Ndio maana wengi wanatoka haja bila kujitambua. Kwa hiyo hakikisha unatibu mishipa, hakikisha unawasiliana na Dr. Jimmy ili uweze kupata tiba na ushauri. Kama utakuwa na swali lolote, una changamoto yoyote, tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Karibu na Mungu akubariki.